Habari, karibu sana kwenye somo la pili. Leo tutajifunza jinsi ya kujitambulisha kwa njia ya kitaalamu kwa Kiingereza. Jinsi ya kujitambulisha ukiwa labda katika mahojiano ya kazi, kwenye mkutano rasmi au sehemu yoyote utayohitaji kujitambulisha kwa njia ya kitaalamu. Karibu sana. Kama unataka kujitambulisha kwa njia ya kitaalamu, kuna vitu vinne tofauti ambavyo lazima useme. Cha kwanza ni jina lako kamili. Cha pili ni kuhusu sehemu unayotoka au sehemu unayoishi. Cha tatu, lazima useme unafanya kazi gani, na mwisho lazima useme kile unachopenda au kile unachovutiwa nacho. Utaanza kujitambulisha kwa kusema jina lako kamili. Mbinu ya kwanza unaweza kusema my name is, yani jina langu ni, alafu ukataja jina lako. Kwa mfano, unaweza kusema my name is Dorothy Mrema. My name is Dorothy Mrema. Vile vile unaweza kusema I'm Dorothy Mrema, yani mimi ni Dorothy Mrema. I'm Dorothy Mrema. Kinachofuata ni kusema ni wapi unapotoka au wapi unapoishi. Kwa mfano, unaweza kusema I am from Tanzania, yani mimi natoka Tanzania. I am from Congo. Mimi natoka Congo. Pia unaweza kutumia I live. Kwa mfano, unaweza kusema I live in Dar es Salaam. Ninaishi Dar es Salaam. Jambo la tatu unalopaswa kuzungumzia katika utangulizi wako ni kuhusu taaluma yako au kazi yako. Ukitaka kuzungumzia kazi yako, unaweza kuanzisha sentensi yako na I am a ama I am an. Lazima utumie I am alafu ufuatilie na a au an. Kwa mfano, ukitaka kusema mimi ni daktari, utasema I am a doctor. Ukitaka kusema mimi ni mhandisi, utasema I am an engineer. Ukitaka kusema mimi ni mwalimu, utasema I am a teacher. Ukitaka kusema mimi ni mjasiriamali, utasema I am an entrepreneur. Ukitaka kusema mimi ni mchungaji, utasema I am a pastor. Ukitaka kusema mimi ni rubani, utasema I am a pilot. Na ukitaka kusema mimi ni mpiga picha, utasema I am a photographer. Kitu cha kuzingatia hapa ni utatumia a ikiwa neno linalofuata I am linaanza na konsonanti. Utatumia an ikiwa neno linalofuata I am linaanza na vokali. Vokali ni herufi a, e, i, o ama u. Hii ni mifano ya taaluma katika lugha ya Kiingereza. Simamisha video ili uweze kuziandika. Mpishi, cook. Mfanyakazi wa ujenzi, construction worker. Mhasibu, accountant. Wakili, lawyer. Dereva, driver. Msafishaji, cleaner. Muuguzi au nesi, nurse. Meneja, manager. Mhandisi, engineer. Katibu, secretary. Mmiliki wa biashara, business owner. Mjasiriamali, entrepreneur. Mkulima, farmer. Mpiga picha, photographer. Ukiwa unataka kuongea kuhusu kampuni ambayo unafanya kazi, unaweza kutumia vihusishi at na for.
At na for. Kwa mfano, ukitaka kusema nafanya kazi Vodacom, kwa Kiingereza utasema I work at Vodacom. Vile vile ukitaka kusema nafanya kazi na serikali, kwa Kiingereza utasema I work for the government. Kama umejiajiri, kwa Kiingereza utasema I am self-employed. I am self-employed. Vile vile unaweza kusema I work for myself. I work for myself. Kama una biashara yako mwenyewe, kwa Kiingereza utasema I have my own business. I have my own business. Kama uko shule na unasoma, unaweza kusema I am studying, alafu ukataja kozi yako. Kwa mfano, ukitaka kusema ninasoma usimamizi wa biashara, kwa Kiingereza utasema I am studying business administration. Ukitaka kusema ninasoma sheria, kwa Kiingereza utasema I am studying law. I am studying law. Pia ukitaka kutaja shule yako, unaweza kusema I study at University of Dar es Salaam. Ninasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ama I study at Ardhi University. Jambo la mwisho la kuzungumzia ukiwa unataka kujitambulisha kwa njia ya kitaalamu ni kuongea kuhusu kile unachovutiwa nacho. Kuvutiwa kwa Kiingereza ni interest. Interest. Kwa hivyo unaweza kusema I am interested in, alafu ukataja sekta au mada ambayo unavutiwa nayo. Kwa mfano, ukitaka kusema ninavutiwa na kusaidia watu, kwa Kiingereza utasema I am interested in helping people. Ukitaka kusema ninavutiwa na sanaa, kwa Kiingereza utasema I am interested in the arts. Ukitaka kusema ninavutiwa na sayansi na teknolojia, kwa Kiingereza utasema I am interested in science and technology. Hii ni mifano ya sekta na mada tofauti ambazo unaweza kutumia ukiwa unajitambulisha kwa Kiingereza. Simamisha video ili uweze kuziandika. Kusaidia watu, helping people. Kujifunza mtandaoni, online learning. Lugha, languages. Sanaa, the arts. Sayansi na teknolojia, science and technology. Biashara, business. Siasa, politics. Mawasiliano, communications. Maendeleo, development. Tamaduni mbalimbali, different cultures. Vyombo vya habari, media. Uigizaji, acting. Muziki, music. Saikolojia, psychology. Sasa nisikilize nikijitambulisha kwa Kiingereza kwa njia ya kitaalamu. My name is Dorothy Mrema. I come from Tanzania and I live in Dar es Salaam. I am an English teacher and I am self-employed. I am interested in online education and languages. Thank you. Sasa ni zamu yako.